Kama mnavyoona picha ilivyo, na imetoka vizuri, yaani vile vile alivyo. Nadhani hakuna cha kupoteza. Shikeni kwanza muangalie. Sasa hapa inatakiwa tu kama tunaweza kwenda kumtafuta ndio twende.
Mpaka hapo naona kazi yetu inaenda kuwa nyepesi, kwa sababu tuna kianzio. Mpaka kufikia sasa hivi hapo tuna asilimia 75 za kukamilisha hii kazi, tofauti na mwanzo. Mwanzo tulikuwa tunazunguka hatuna kianzio, lakini sasa hizi tushapata picha, kazi naona inaendelea inaenda kuwa nyepesi. Kilichobaki hapa nadhani tuingie mtaani, hatuna muda wa kupoteza.
Kweli.
Okay.
Yaani unajua ndio maana nimeona tuje tuongelee tu ndani, maana jua ni kali huko nje. Unasema wewe ni Frenki?
Ndiyo, mimi ni Frenki.
Frenki wewe mtoto wa dada yangu Sauda.
Eh.
Jamani, jamani, hii dunia inaenda kasi sana. Frenki huyu huyu, Frenki.
Kabisa, kabisa ni mimi.
Hivi unajua?
Ndiyo.
Yaani hadi na picha imekuja kabisa, yani maskini unafanana sana na dada yangu. Umekuwa mkubwa.
I say.
Umekuwa handsome.
Yeah.
Na kaweusi kako kale kale jamani. Ila Mungu. Yaani umekuwa mkubwa mpaka kiasi kwamba yani hata sijui hata nisemeje. Nimekuacha bado mdogo sana.
Ndiyo.
Yaani wakati mama yako anakuzaa wewe. Yaani mama yako amejifungua kama leo.
Ndio.
Ikapita kama miezi miwili na mimi nikajifungua. Kwa hiyo nimetoka kule kijijini una miaka hii mitatu.
Mitatu.
Wakati natoka kule na mimi nilikuwa tena pia nina mtoto wa kike ambaye mnataka kulingana.
Hivi kumbe nina dada sasa hapa.
Una dada yako na sio dada yako tu.
Ndio.
Wapo pia wadogo zako hapa.
Yeah.
Yaani umenichanganya we kijana. Kuna kipindi dada alinipigia simu akaniambia mtoto wangu amekuja huko mjini.
Ndio.
Sasa nimekaa hapa nikawa hata sielewi na kupataje. Kama Mungu tu jamani.
Mimi mama mdogo hapa ni nafikiri utakuwa ni mwezi kama sio mwezi wa tatu utakuwa ni mwezi wa nne niko hapa. Na kipindi ninakuja mama alinipa maelekezo yako. Aliniambia kwamba upo hapa mjini, nikija nikutafute. Lakini kwa bahati mbaya kipindi nafika hapa mjini sikuweza kukutafuta kwa sababu nilifika hapa kidogo nikawa na mambo mengi hapa na pale, mimi mwenyewe nikawa natafuta sehemu ya kukaa pamoja na kutafuta kazi ya kufanya. Lakini namshukuru Mungu kwa sasa hivi na sehemu ya kukaa. Kwenye kazi ndio bado kidogo naendelea kutafuta, ila kwa sasa najishughulisha na kazi ndogo ndogo tu za hapa na pale. Siku zinaenda.
Basi hongera kama umeshaweza na kupanga chumba.
Nashukuru Mungu.
Aisee, hongera sana. Kwa hiyo kazi ndio bado hujapata ya kueleweka.
Kazi ya kueleweka ndio bado sijaipata, lakini ndio nipo kwenye utaratibu wa kuendelea kutafuta. Mungu akibariki nikipata kazi.
Oh, basi hakuna shida, madam tumefahamiana, tutaendelea kusaidizana hivyo hivyo mdogo mdogo. But all in all, Frank bwana, sisi hapa nyumbani hatuko vizuri. Yaani usione nacheka na furahi, ni kwa sababu tu nimekuona na nimekuwa surprised sana kuona kwamba wewe ni mtoto wa dada yangu, na nilikuwa na siku nyingi sikuoni, kwa hiyo nimejikuta tu napata furaha ya ajabu, lakini kiukweli moyoni yani ni kama vile yani hata sijui nikuelezeje.
Mama mdogo, kwani kuna tatizo gani? Mbona kama umepoteza furaha yako ghafla tu?
Haswa hapa nyumbani hatuko sawa. Binti yangu huyo ambaye nakwambia sasa ni dada yako, mtoto wangu wa kwanza.
Ndio.
Na takriban kama siku mbili nyumbani hayupo. Tumeshamtafuta kila mahali. Tumeshatoa taarifa kwenye vyombo vya habari, tumeshatafuta kila mahali, yani tuseme ni mji mzima. Hatujui alipo. Kwa hiyo yani hapa tumekaa tu, hatuna A wala B. Hakuna anayejua yuko wapi. Kwa ndo shida hiyo iliyotokea hapa nyumbani.
Aisee, pole sana mama mdogo. Kiukweli poleni sana. Labda ningependa kuuliza kitu kimoja. Labda pengine ni dada yangu, si ndio? Labda ningependa kuuliza, labda pengine anaweza akawa tayari yupo kwenye mahusiano, labda anaweza akawa huko kwa mtu wake.
Speaking of mahusiano, sidhani. Na hata kama akiwa na mahusiano, si unajua mabinti wa siku hizi. Hawezi akawa muwazi kwangu, mimi ni mama yake. Lakini pia na marafiki zake hawafunguki. Ukiwauliza wanakwambia tu hawajui. Kwa hapa tumesubiri ni muujiza tu wa Mwenyezi Mungu basi.
Sasa mama mdogo, hata hivyo mimi nihitaji nitoke. Lakini nipa mawasiliano yako ili mimi pia nionyeshe ushirikiano kwenye kumtafuta dada. Ila sasa dadangu mimi simfahamu. Simfahamu na sijawahi kumuona kiukweli, simfahamu. Sasa ningependa labda kama uwezekano upo ungenitumia picha yake. Sasa nitakapokupa namba ili huko kwenye mizunguko yangu nitakapokuwa nazunguka, pengine naweza nikamuona mahali katoa taarifa.
Hakuna shida. Nitakutumia picha zake kwenye WhatsApp yako.
Ndio.
Utazipata tu picha zake. Pengine labda unaweza ukasaidia kwa namna moja au nyingine. Lakini Aklaudi. Aklaudi.
Naam.
Basi hakuna shida, mimi nitajitahidi, nitafanya hivyo, nitakutumia picha.
Tupo bro.
Asante sana.
Mdogo wako huyo.
Ah.
Huyu ndiye anafuatana sasa na huyo binti yangu wa kwanza. Ehe. Kwa hiyo kuna mdogo wao tena mwingine wa mwisho wa kike ametoka ameenda tuition. Ni vizuri mfahamiane.
Sawa, nimefurahi sana kumfahamu.
Sawa. Huyu ni mtoto wa dada yangu, anaitwa Frank, naye yuko hapa hapa mjini.
Oh. Tupo kaka.
Nafurahi sana kufahamu.
Karibu sana, hapa ndo nyumbani.
Asante sana.
Jisikie huru.
Asante sana.
Haya, basi Frank, mimi nimefurahi, hapa ni nyumbani, umeshapafahamu. Siku yoyote unakaribishwa.
Mimi pia nashukuru sana mdogo. Ila ningeomba unipe ruhusa sasa ya kutoka ili niende nikafanye majukumu madogo madogo.
Hakuna shida, nyumbani umeshapaona, unakaribishwa muda wowote.
Sawa. Haya, kwa elini.
Sawa, si tupo kaka.
Tutaonana wakati mwingine.
Aya, sawa.
Samahani brother, sisi tuko na shida na huyo mtu na tumezunguka kumtafuta sana bila mafanikio yoyote.
Bila zamani.
Kwa hiyo tulikuwa tunaomba tusaidie kama unaweza ukaona mfahamu, sawa? Na kuna zawadi imeandaliwa kwa ajili ya mtu ambaye atafanikisha kumpata huyo binti. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba tusaidie kama unaweza ukaona mfahamu au unafahamu anapokaa au ushawahi kumuona sehemu, tusaidie kwa hilo.
Mzee, yaani ukifanikiwa kumpata huyu binti, yaani kuna zawadi nono sana, tena kubwa sana. Natamani usiikose mzee.
Na kwa hivyo tunaomba tusaidie.
Huyu niko namfananisha na binti fulani hivi, kwa sababu mimi nina nyumba hapo mjini hapo juu kidogo. Namfananisha na mpangaji wangu. Kwa hiyo nitawapa maelekezo madogo, ila sina uhakika kama ni yeye.
Tutashukuru hata kwa hilo.
Nitawapa maelekezo kidogo. Shikeni hii njia hivi mwende, afu mkifika hapo mbele kunjeni hivi, afu kateni mkono wa kulia. Mkifika pale mbele mtaona nyumba yenye rangi ya kijivu, nyumba namba 42. Hapo ndipo hao wapangaji wangu walipo, ila sina uhakika kama ni yeye. Kwa hiyo naomba mfanye hivyo. Asanteni.
Sasa
Hiyo hapana, mimi nimefanya tu kama msaada.
asante sana mzee.
Haina shida, haina shida.
Uwe na siku njema.
Tuko pamoja, tuko pamoja.
Haya sawa. Poa.
Wewe tena. Wewe umetoka hapa kwangu muda sio mrefu. Kuna shida gani?
Frenki, niko hapa kwa jambo hilo moja. Naomba niambie rafiki yangu yuko wapi?
Nisikilize rafiki yangu. Wewe ni rafiki yangu mimi. Na Penina ni mpenzi wangu. Sawa. Laiti kama angelikuwepo hapa, mimi nisingeshindwa kukuambia. Na mimi mwenyewe ni muda mrefu sasa sijamuona na ninamtafuta.
Frenki, nilivyokuwa natoka humu ndani kwako nimekuta malapa ya rafiki yangu hapa. Kwa naomba niambie ukweli.
Sawa. Sikiza rafiki yangu, unajua wewe ni rafiki yangu. Mimi nilikuwa nakutania tu. Ni kweli rafiki yako alikuja hapa. Na muda sio mrefu nimemwagiza dukani. Muda sio mrefu atarudi hapa. Na hivyo na hata alivyokuwa anatoka, alitoka na malapa yangu, maana kuna malapa yangu anayapenda kweli.
Una uhakika unachokiongea?
Wewe umehitaji nikwambie ukweli? Huo ndio ukweli, wewe mpumbavu. Sasa nataka nikwambie nini tena?
Wanangu wazuri, mimi nawapenda sana. Sasa maelekezo ni haya kutoka kitengo cha upelelezi. Mkuu wa upelelezi ameniambia hivi, ndani ya hizi siku mbili tatu wanaweza wakaja hapa nyumbani kufanya upelelezi wao kuhusu tukio lililotokea kuhusu dada yenu Penina. Kwa hiyo naomba mnisikilize kwa makini. Sabla, unanisikia?
Sikia.
Wanachotaka sasa ni kwamba kuanzia leo tusiwe watu wa kutoka toka sana. Yaani namaanisha tuwe tunakaa hapa hapa nyumbani. Na lingine, tusipende kukaribisha wageni ambao hatuwafahamu hapa nyumbani. Sawa? Na hivi mnavyoniona mimi tayari nimechukua likizo kwa ajili ya kukaa hapa hapa nyumbani. Kazini siendi tena. Sijui mtakuwa mmenielewa.
Mama, mimi nadhani sijakuelewa vizuri. Yaani unamaanisha tusitoke hapa, tusiende sehemu yoyote? Yaani sijakuelewa bado. Unamaanisha mimi nisiende kwenye kazi zangu au tusifanyeje?
No. Sijamaanisha ukae tu nyumbani usitoke. Namaanisha kwenye shughuli zako utaenda. Lakini zile mishemishe zako, sio unatoka kwenye shughuli zako mara unapita kwenye mpira, mara unapita sio kwa washikaji zako, mara sio umepita wapi. Hapana. Ukienda kazini kwako nenda kweli kazini. Na unapomaliza shughuli zako moja kwa moja nyumbani. Simaanishi kwamba ukae tu asubuhi mpaka jioni nyumbani, hapana. Kwenda utaenda, lakini unawahi kurudi nyumbani kwa wakati.
Na kama ni hivyo mimi nimekuelewa.
Sawa.
Namaanisha kwamba nami siende tuition?
Usiende tuition?
Yaani si umesema tusitoke?
Hivi Sabla, hivi unajua kwanza hujanipa ripoti. Temu hii umekuwa wangapi? Maana isijekuwa mimi natoa tu hela za tuition huko, halafu kumbe unakuwa wa mwisho. Mmefunga shule sijaletewa ripoti yoyote. Leta madaftari yako hapa.
Baadaye tuendelee kwanza na kikao.
Umekuwa wangapi kwenye mtihani? Haya, umekuwa wangapi? Umekuwa wangapi?
Wa 27.
Wa 27. Kati ya wanafunzi wangapi?
80.
Umeona? Aklaudi, unaona? Wa 27 kati ya wanafunzi 80. Yaani hata kwenye top 10 haumo. Sabla. Kweli? Sabla, nakuamini sana. Sasa mimi kukuamini kwangu yani sikutegemea kama ungeniletea matokeo ya namna hiyo. Wa 27 yani itimizi yani no. Jitahidi uwe kama dada yako, sawa? Naomba ujitahidi kabisa. Sijapenda kuwa wa 27 kati ya wanafunzi 80, bado umeferi sana. Yaani at least ungekuwa hata mtu wa 10, wa 9, sio wangapi. Nataka temu ijayo ucheze kwenye top 10. Sio, unanielewa? Atoka.